Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa Bongo5. Tunawaletea kinachojiri kwa sasa kwenye upande wa michezo. Bwana, klabu ya Yanga ambayo inashiriki ligi kuu ya Tanzania bara, mabingwa wa msimu uliopita, kuna sekeseke limeibuka kuanzia jana usiku mpaka leo. Sasa watu wangependa kufahamu nini kinachoendelea. Ni juu ya mzee wetu Mzee Juma Magoma kuishtaki klabu ya Yanga na kutaka uongozi wa Engineer Hersi na viongozi wengine wote, yani waachie ngazi zao. Sasa yeye amekuja mbele na kuongea yeye ni nini kinaendelea na kwa sababu gani amefanya hivyo. Sasa tunaenda mzee Juma Magoma, sababu ya kuifungulia Yanga kesi ni kwamba yeye hakubaliani na mabadiliko ya katiba mpya, katiba ambayo inawatenga wanachama hawezi kuikubali kwa moyo wake wowote ule, kwa sababu ndani ya wanachama 100, wanachama watano tu katika kila tawi ndo wanaruhusiwa kutoka na kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Sasa yeye hataki hiyo, anaona kama katiba inawabana sana wanachama, ambalo anaona ni jambo ambalo sio sawa kwa upande wake. Yeye mwenyewe anaongea kutoka moyoni. Sasa sio kweli kwamba yeye anapinga uongozi wa Yanga anachodai, ila yeye kesi yake kubwa ni anawapigania maslahi wanachama wa klabu ya Yanga. Hii inamaanisha katika wanachama, katika tawi moja kuna wanachama 100. Sasa wanachama wanaoenda kwenye mkutano mkuu ni wanachama watano, ambao wao 95 wanabaki, wale watano wanaenda kama wawakilishi. Sasa mzee Magoma yeye anadai kwamba inamaanisha kama wanawanyima haki wale 95 waliopita, umeona, na hii inakuwa sio nzuri kwa sababu au 95 inabidi nao washiriki na wana haki ya kushiriki katika kupiga kura, kuchagua na kuchaguliwa. Sasa wanapochaguliwa watano tu, yeye anaona kama wananyimwa nafasi wanachama wengine. Mzee Magoma ndo anaongea kitu kama hicho. Sasa hili swala linalotendi kwenye mitandao, yeye mzee Magoma anasema alitambui kwamba yeye ameushtaki uongozi wa Engineer Hersi. Anasema yeye anamkubali kutoka moyoni na ndo anajua ndo rais wake wa klabu ya Yanga, ila yeye anacholalamika ni juu ya katiba na inavyowanyima haki wanachama. Sasa kinachoendelea toka wapi na taarifa yeye hazijui, umeona, na anashangaa vyombo vya habari na nakala ya design hiyo wameipata wapi, wakati yeye ndo mshindi wa kesi ambayo hiyo kesi ilikuwa inawashtaki wadhamini na sio kushtaki uongozi. Yeye alikuwa anadili na wadhamini kwa sababu wao kama ndo wanabania masuala ya wanachama. Sasa anashangaa vyombo mbalimbali vinaripoti kwamba yeye ndo kawashtaki Engineer Hersi. Hajawahi, na manake nakala anayo yeye aliyoshinda, na hiyo kesi anadai ni yatoka mwaka jana mwezi wa 8 wa 10. Sasa anashangaa yani imeibukaje sasa hivi, alafu yeye ndo anapakwa matope, wakati yeye anachokimaanisha ni kitu kingine, ni kama ni propaganda zinazoanzishwa ili kuivuruga timu yake ya Yanga. Umeona, anawaomba waandishi wa habari na wote wanaotoa hizo taarifa kwamba watafute nakala waiweke ya hiyo kesi, kwamba yeye kamshtaki Engineer Hersi na hawezi kumshtaki hivyo. Nakwambia katiba ni kweli imebagua wanachama kwa anachodai mzee Magoma, na haki ya wanachama ni kuchagua, kuchaguliwa na kushiriki kwenye uchaguzi. Sasa hii katiba inaonekana yeye anapigania ile wale wanachama 100 wote kwa ujumla kwamba washiriki. Sasa wewe unaweza kuangalia kwamba hii ni sawa kwamba wanachama wote 100 waingie kwenye mkutano washiriki kila kitu, yeye ndo anapigania hicho anachodai. Magoma yeye ni mwanachama wa tawi la Magomeni. Magomeni Makuti. Mzee Magoma ni mwanachama wa tawi la Magomeni Makuti. Sasa kwa sasa ila hana tawi kwa sababu alihama kule Magomeni Makuti, ila sasa ni mwanachama ambaye hana tawi. Kwa kipindi hicho anadai wakati kesi yake imeanzishwa uongozi ulikuwa sio huu, uongozi kwa chini ya Dr. Mshindo Msolla. Sasa na mdhamini halali kipindi hicho alikuwa ni GSM tu peke yake. Kwa hiyo yeye ana ugomvi na Engineer Hersi, ana tatizo na uongozi wa Engineer Hersi. Yeye tatizo lake lilikuwa ni kipindi cha Mshindo Msolla, ndo lilikuwa tatizo lake kipindi hicho. Mshindo Msolla, Dr. Mshindo Msolla ndo mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Sasa anashangaa hivi vinavyoendelea, umeona. Sasa anakwambia tatizo langu mimi nipo kwenye katiba, alipo kwa engineer. Umeona, kesi yangu nimewashtaki wadhamini wa bodi iliyopita, wadhamini mimi ndio niliwashtaki. Mzee Magoma alishtaki wadhamini tu. Hiyo ndo koti ambacho alichokisema mzee Magoma. Wakati na washtaki uongozi haukuwa chini ya Engineer Hersi, ulikuwa chini ya Dr. Mshindo Msolla. Sijawahi kumshtaki Engineer Hersi na uongozi wake, na anampenda sana.
Sasa kwa wewe ndugu msikilizaji, jana fukufuku lilizuka jingi sana wakati wa usiku kutokana na hili sakata la Yanga kwamba Engineer Hersi anatakiwa aachie ngazi. Sasa mzee wetu Juma Magoma ametoka mbele na kuongea ukweli kwamba yeye hatambui lolote. Kwa hiyo hapo hamna kesi. Hamna kesi na ni vyombo vya habari tu na ni propaganda ambazo zinapitisha hii issue. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kama.